Pale na Ibra Sangula. Ibrahim Ahmed leo hakuweka bwiza bwana. Yule ambaye anaweka weka bwiza, anapiga mpira mrefu kabisa katika nafasi. Hussein Mwinyi ameshaingia. Hussein Mwinyi! Hesabu za Meli 4 City zimeanza kuandikwa mapema tu, asubuhi tu. Hussein Mwinyi anayotanguliza kwa bao tamu kabisa ambayo alimwangalia mlinda mlango Hafidh Abeid wapi alipokaa, akamwambia na upenyeza mpira huu ambao ulikwenda moja kwa moja katika kimia.
Hussein Mwinyi Deko dakika ya 18 anaitanguliza Meli 4 City kupata goli la kuongoza.
Dakika ya 18 ya mchezo huu, timu ya Yosso Boys nani Meli 4 City hawa wanaandika bao la kwanza. Umeshaotea jambo mapema tu, umeotea. Anapigiwa mpira mrefu kabisa, nafasi pale, nafanya nini? Katika kimia kule, Hussein Mwinyi, Hussein Mwinyi ulipigwa mpira mrefu kabisa ule pale. Ni Said Omar huyu. Said Omar alipokea mpira ule pale ambao ulipigwa mpira.
Dakika ya 44 Said Omar jezi nambari 20 anaipatia Meli 4 City goli la pili.
Hobedi akajiangalia angalia, Said Omar akapindua mlinda mlango kwa uzuri kabisa, kaweka tu mpira katika kimia, wakabaki tu kuangalia angalia na kushangaa shangaa. Timu ya Meli 4 City inatangulia hapo kwa mabao mawili. Napiga mpira Mabadi, Mwalimu Mabadi ameshakiwa tena. Nafasi nzuri, tuangalie tafarini Ali Osman Manga, Manga! Ali Osman Manga, Ali Osman Manga
Dakika ya 81 Ali Othman Mangali anaiandikia Meli 4 City goli la tatu.
anamwambia mlinda mlango Hafidh Abeid Ali, pasi hii ambayo Ali alilekewa na Mabadi Maulidi Mabadi, sina cha kufanya zaidi ya kuutundika tu katika kimia. Anapewa mtu mshale kumuua nyani na umeelekea moja kwa moja katika kimia. Mahesabu amekaa sawa sawa, mahesabu amekaa vizuri. Mambo ni 3-0. Meli 4 City 3.